Unatupa nani? Niache. Niache.
Unachiti na hata hakuna kitu unawezana nayo, si ndio? Si hata uchiti kama uko na kitu, unachiti na hakuna kitu uko nayo.
Kwani sasa wewe kwa mfano nikaanza kucheat. Si wewe si mtamu.
Hata mi ndo ningekuchiti.
Maji maji tu sasa hata sijui nini nilipata kwako.
Mimi ndo ningekuchiti juu hata afadhali hata ya mtoto.
Niamkie hata kwanza.
Na kuamkia nini hata naweza nikakumaliza hapa.
Niamkie.
Huu maneno.
Nitakuumiza.
Unaniambia mimi si mtamu, si ndio?
Kwani wewe ni mtamu?
Na kwani uko na kitu yenye inaweza fanya hata usikie utamu wewe mwenyewe? Uko nayo?
Si niko nayo, ulikuwa unafuata nini kwako?
Kitu gani kiko hai hivi inatoka unaniambia nini?
Si ulikuwa unanifuata, ulikuwa unafuata nini? Si unaipendanga ikiwa hivi.
Juu nilikuwa nakuhurumia tu.
Unanihurumia kwani mimi niko na nini ya kuhurumia?
Wacha nikuache tuone kama wewe foreman wako atakaa na wewe.
Si nitaka hata sijui nini nilipata kwako.
Pumbavu hii, kwenda huko.
Nitoke. Hata hiyo muda yangu na ya nitakufuata tu.
Unafuata unanifuata juu ya imeisha hivyo, usiwahi nifuata na usiwahi nitafuta.
Utalipa. Hata lazima ulipie.
Sasa unanifuatia nini?
Na kama mimi naweza kufuata mtu kama wewe.
Mimi si mtamu, si ndio?
Si wewe mtamu aje.
Ah ah, mimi si mtamu, unanifuatia nini?
Maji maji tu.
Maji maji.
Maji maji tu.
Kwani hiyo miaka yote imekuwa maji maji?
Mimi unaita hivyo, si ndio?
Maji maji tu kwani yala ni nini nilipata kwako?
Mimi unaita hivyo, si ndio?
Saa hii boss ndio si maji maji, si ndio?
Hiyo ndio kifaa.
Hiyo ndio kifaa.
Eh.
Hapa ni noma.
Nasikia tu yani umenibo.
Stingo stingo ni ridhiki. Kama style yako na moja.
Eh, stingo stingo. Kama mwenyewe ni mwanaume na una stingo, mimi nikupee stingo azin.
Si mimi nakupea chini wangu. Kwani sasa
Hey, kazi unakula hadi kazi.
ime
Hadi kazi. Mkamba mwenzako unakuuliza. Unakula mkamba mwenzako? Juu mimi si mkamba, si ndio?
kwani wewe kwani kuna kitu nafuata kwako?
What's up guys, welcome and welcome back to this YouTube channel. Kama uja subscribe, by the way, this is a new account, finya hiyo subscription button. Personally mimi nimewamiss sana, but karibuni sana kwa hii channel. Today I'm going to do something different guys. Kwanza habari zenu, mnaendelea aje? Good morning. Peko penye mko kukoje? Huku penye mimi niko vitu iko sawa. Kama vile mnaona naendelea vizuri. Pia mtoi anaendelea poa, sisi wote tuko poa. Nashukuru Mungu. Yeah, so guys, today I'm here kama vile mnaona ni maeneo mageni sana. Mimi guys niko hapa kufanya loyalty test. So nazunguka kwa hizi sites nikiwaambia ni subscribe nione kama kuna penye tutasambaratisha ndoa kitu kama hiyo. Yeah, so like tunafanya loyalty test. Kuna gate nimeona hapa, nitaingia hapo ndani. Alafu tuone mambo itakuaje. Yeah, so naenda kuambia hivi guys, so mimi nakuanga na account najiita hivi na hivi, kama huja subscribe nisaidie kusubscribe. Na mimi token yangu na reward ni kufanya nini? Na kufanyia loyalty test for free. So come with me as you subscribe. Sasa sijui kama hata nitafunguliwa ama hii kazi kwangi rahisi by the way. So guys, wacha tuingie huku ndani tuone mambo ikoje. Naweza anza na hapa. Yeah, tuanze na hii tu, haina shida, then tuendelee huko kwingine. Mambo.
Poa, poa.
Sasa. Sasa mimi wanazunguka hivi kutafuta watu subscribers wanisubscribe kwa account yangu, na nikaona acha nipitie hapa kwa hii site yenu pia, kama huwezi mind kunisubscribia mimi kwa account yangu juu ndo nimeanza, ni mgeni. So naweza
Kusubscribe as in aje?
as in, kuna hii kazi mimi nafanyanga ya loyalty test, ndio maana kuna mahali ni cameraman wangu ni nafanyanga, acha nikuonyeshe hizi mambo ya loyalty test, kusanitize watu wapenzi nini, mambo kama hiyo. Sasa account yangu bado ni mpya, natafuta tu subscribers, na ukinisubscribia kama uko na mpenzi na kusaidia pia kusanitize for free.
So lazima usanitize mtu akiwa na mpenzi.
Si lazima, ni decision yako tu, ukiamua sawa unisanitize ama usinisanitize, acha nikusubscribie peke yake pia inaweza.
Na kama sina?
Kama una pia inaeleweka, utanisubscribia tu na niende.
Okay.
So mimi hiyo ndio kazi nafanya, na sijui kama nimekuja masaa mzuri ama foreman ako around atanitimua mbio.
Foreman hayuko, ni lunch hour, so nikumalizia alafu tuende lunch.
Na kama ni lunch hours unafaa kuwa unakula lunch, naona bado unaendelea kuweka mchanga kwa ndoo.
Kuna kitu wanamalizia ndio tuende lunch.
Oh, so nimekuja the right time. Basi leo
Nini inaendelea hapa?
sasa mimi nazunguka hivi nikitafuta subscribers, ndio nikapata mrembo hapa, nikaona acha nimwambie ni subscribe kwa account yangu. Pia wewe unaweza nisubscribe kama huta mind. Unaitwa nani?
Naitwa Musyoka.
Msioka, unaweza subscribe kwa account yangu, wanafanya loyalty test.
Loyalty test.
Yeah.
Sasa nikisubscribe sasa itakuwa
Mimi najisaidia tu kugrow account yangu. Mimi yeye ndiye ananisaidia. Wewe ni nani kwa udem?
mdemu ni mtu wangu wa mkono.
Wewe ni mtu huyu wa mkono.
Mi si mtu wake wa mkono. Mbona unaniita mtu wa mkono?
Wewe ni nani kwake?
Ni mpenzi wangu.
Nafanya na wewe kazi. Ziko site saa hii.
Ah, site ni site.
Site ziko site.
Mi ni nani kwani?
Saa hii ni mtu wangu wa mkono, lakini tukitoka hapo nje ya gate wewe ni babe wangu.
Ah, hivyo ndio unaambianga watu ukiwa site mi ni mtu wako wa mkono. Mi si mpenzi wako tena.
Mimi ni mpenzi wako, tukitoka kwa hii gate saa hii tuko site.
Site as in, so hadi kuna watu unawatongoza hapa ndio unasema site.
Ah, saa hii ni masaa ya kazi.
Chill, chill, umeanza. Ngoja.
Hapana, kuna kitu wanyeki hapa sawa. Sasa nasema eti ho nikiwa hapa ndio mi ni mtu wa site. So nikitoka mi hiyo it makes sense.
By the way, make sense.
So kuna mtu unanicheat na yeye unaambianga watu hivyo ama?
Si unajua hatuwezi kukucheat.
So nitakuwa aje sure huwezi nicheat kama unaanza kusema ati ho tukitoka hapa mimi ndio mtu wako, tukiwa hapa mi ni mtu wa mkono. How?
Kuna kitu umewahi kuniitisha nikakosa kukupea?
Siwezi jua, maybe siko sure. Kuna vitu mingi unifanyii pia, siwezi jua.
Ama wewe unanichuku?
Si kukushuku, ni kuuliza tu nauliza, how unaniambia aje ho mi ni mtu wako wa mkono?
Ati
Ama kuna mtu umemind hapa unamtongoza?
tuko kazi saa hii.
Tuko kazi sikatai, kwa nini usiwaambie mi ni mpenzi wako? Kwani unanificha mi ni bangi?
Kwanza nani mnaongea na wao? Najua hata mimi siwajui.
Siwaulize juu hata wewe umewapata hapa.
Kama unasikia wakiongea mama akiongea mambo na YouTube.
Yes, unafaa uniulize mimi. Mimi nimesema natafuta subscribers na mimi sijakuja kufanya mkosane ama nini. Nilikuwa tu nakuja niwaambie mnisubscribe na mkinisubscribe mimi niende. Sasa wewe ndio umejiintroduce vibaya.
Sasa mbona amesema mi ni mtu wa mkono?
Wewe ndio umeintroduce demu wako vibaya kusema ni mtu wa mkono akiwa hapa ndani but akitoka ndio bibi yako, unaona, bebu wako, si ndio? But si bebu wako hata mkiwa kwa mjengo, si bado tu ni bebu wako, hakuna kitu ina matter. Mbona useme mkitoka ndio anakuwa bebu wako?
Saa hii ni babe wangu, lakini saa hii tuko kazi. Na nyinyi mngekuja kutuingilia kazi yetu tukiwa tunafanya kazi.
Mimi hata sijakuja kuingilia kitu, but yani hii nilikuwa na warekebisha hapo, it makes sense. Sasa kama mimi maybe mtanisaidia tu basi mimi nisubscribe mimi niende juu mimi sitaki kuwakosanisha, ni mrudi kazi yenu.
Si kukosanisha, kuna kitu nataka kuunderstand. Mi ni mtu wa mkono aje tukiwa hapa? Si uko na mpenzi pia?
Yeah, niko naye.
Wewe unamficha hivyo, as in ukikuwa kwa watu ni mtu wako tu hivyo hivyo.
Ai.
Si mpenzi?
Hapana. Ni mpenzi kila mahali, hata akuwa amelala aende wapi ni mpenzi wangu. Sasa hapo
Na sasa mbona anasema mimi ni mtu wake wa mkono? Mbona asini introduce?
sasa maybe mwenyewe atuambie kwa nini anasema hivyo.
Kwa nini unasema hivyo? Ama kuna mtu umemmezea hapa na sijui?
Hapana.
Sasa guys, acheni sasa umeniweka kazi mapema. Wacha sasa niingie kazi kufanya loyalty test. Mnaweza mind nikiwafanyia loyalty test? Juu naona vile mmeanza, mjaanza na uzuri, kumaanisha kuna mambo fiche hapa, kuna kitu inaendelea hapa.
Azindaje sasa? Kama by the way naona kunayo juu. Hiyo sio sure.
Kuna mambo fiche, si ndio? Sasa mimi bro, si unaweza nisaidia tu basi na simu yako, tuanze na simu yako basi tufanye loyalty test juu ni kama udema anakushuku.
Sasa mambo na simu kwa sasa natoa wapi touch screen?
Nipe yenye uko nayo. Si lazima ikuwe touch.
Haifanyi na imeingia 10.
Ako na simu siti anatoe.
Huwezi beba simu ifanyi.
Obvious. Tena ako na touch na ako nayo mbili, ako nazo.
Ya calls pekee.
Nisaidie simu.
Ya calls pekee.
Ah, wewe toa tu.
Haiwezi fanya.
Nipe tu, haina shida.
Toa tu. Peana.
Imeingia vumbi.
Haina shida, we peana.
Haina shida. Wewe si unaona na vumbi, pia mimi nitaona tu.
Shinda si kuona, shinda ni kutouch.
Haitouch.
Haitouch.
Nipatie nione kama itouch.
Sasa utaitumia aje kama haitouch? Simu nimekwambia ni ya
Mimi sitaki kutumia simu, sitaki kutumia, nataka kufanya loyalty test. Wewe nisaidie. Hebu muongeleshe, umwambie anisaidie. Juu si mimi nataka, ni demu wako.
Kwani nini iko kwa Haijitouch aje na wewe unatumia simu aje?
simu, si ni ya kureceive call tukiwa kwa site.
Ku receive call. Kwa nini receive call na unasema ijitouch? Itajitouch aje time ya ku receive call?
Si kuna kwenye kuna, unajua imevunjika screen hata.
Okay, imevunjika screen. Wewe toa tu simu tuone.
Toa tu simu.
Kwani simu ni yangu ama ni yako?
Najua ni yako lakini toa. Mbona unakatalia? Toa simu upeane.
Achana simu yangu bwana.
Kwani unaficha nini?
Kwani kuna kitu simekwambia simu haifanyi.
Na kama ifanyi aje na ina receive call?
Sina receive tu calls pekee.
Toa tu simu umpatie confirm alafu aende.
Mbona nimpe simu yangu?
Na kwa nini unaficha?
Mimi siendi nayo.
Na sasa nakupea ufanyie nini na ni yangu?
Nafanya loyalty test.
Kwani babe, simu yako si ni simu yangu si ni simu yako?
Simekwambia simu haifanyi.
Eh, sasa kama ni yangu
Lakini shinda simu haitachi.
Haitasha aje umesema ina receive, si ndio?
Haya, acha nikuulize, mkitoka kwa nyumba asubuhi ilikuwa inatouch ama ilikuwa itouch?
Ni simu inafanya vizuri sana.
Juu kama ingekuwa ifanye ungeacha kwa nyumba, si ndio?
Simu nimefinyia huko kwa ngazi.
Ikaribika.
Sasa hii haifanyi.
Haifanyi vile nimekuja.
Nimefinya mbali kitambo before.
Inafanya ni venye amekuona ndio anasema ifanyi. Mbona asitoe? Si umwambie tu aya toa simu basi.
Sasa simu natoa ya nini?
So umekataa utoe simu.
Una cheat, si ndio?
Kwanza nani umeleta kwa site kwanza?
Una cheat. Si uwaulize ni nani? Si hadi mimi wamenipata hapa.
Si mimi nimekuta na wao hapa mkiongea, mlikuwa mnaongea na nini?
Eh, juu wamebisha nikafungua. So ni hivyo. We toa simu upeane.
Mlikuwa mnambishania nini? Mbona ukafu? Si ni wewe mwenyewe umefungua gate?
Hatujabishana. Si umeambiwa ni watu wa loyal test ama?
Si ni wewe umefungua gate? Mlikuwa mnafungulia.
Nimefungua, yes, mtu amebisha nikafungua, so toa simu upeane.
Sasa inafaa kwanza uulize mtu anaingia huku kufanya nini before aingie.
Unajua hata lunch hour ni kuisha inaisha na bado tunafaa tu.
Hata mimi
Hujakula, si umekula by the way?
Hata sijakula.
Hurumia hata demu wako bana, hajakula na unamuuliza maswali.
nataka kumaliza kazi niende nyumbani, hata acha kumaliza, acha kukula.
Acha kukula, wewe bora uende umalize uende.
Nataka kumaliza kazi, masaa imeenda hata.
10 minutes, ni 10 minutes na unaenda? Haya.
Hata 10 ni mingi.
Peana hata 10 ni mingi. Hata mimi ndaacha kula lunch but nikuwa umesanitize simu yako.
Unajua hata nitawatoa saa hii na watu wako saa hii.
Unatutoa aje?
Eh?
Unatutoa aje? Si nimekuja tu kwa uzuri.
Si mnatoka tu saa hii.
Mbona unitoe sasa?
Mnaniharibia kazi hata.
Sasa nakuharibia aje?
Kuharibu kazi gani? Si ni kitu ya 10 minutes.
Unajua hata hizi naweza ngongelea mtu naye.
Utugonge juu ya
Hata si mambo na kugongana.
Eh?
Usifike hapo kwa kuinua spade. Mimi sijakuja kwa ubaya by the way.
haizi kugonga, haizi kugonga. So utugonge juu ya. So inamaanisha kuna mtu na cheat, si ndio?
Mbona mmeleta disturbance kwa kazi?
It's not disturb, ni kazi tuna, yes ni kazi lakini tuko lunch hour, sawa? Si tumeacha kazi.
Ni lunch hour sikatai. Eh?
Sijaacha kazi, ningekuwa nimeacha kazi si ningekuwa nimeka.
Kwanza toka.
Sasa bro kweli mimi hata ukinisukuma.
Toka. Si utoke ama nikugonge.
Sasa mbona
Ngoja. Unakuwa mkali nini na mimi sina shida.
Au nitakugonga na hii kijiko.
Sasa umgonge nini?
Unanigonga nini na mimi
Nitamgonga na hii kijiko.
Ina nini?
sijakukosea?
Una cheat, si ndio?
Sijakukosea.
Au unaleta hapa ni akina nani?
Wacha kuumiza mtu wa wenyewe.
Hata mimi naumia bado.
Unamuumiza. Unaumia juu ya?
Hata mimi naumia.
Sasa unaumizwa na nini?
Unaumia juu ya nini?
Unaniharibia masaa ya kazi.
Okay, masaa ya kazi, si ni lunch hour. We peana tu simu. Hivyo.
Nafaa nikue kazi.
Wewe leta tu simu bro.
Najua ni kazi.
Hebu ona mtoe tu, we mtoe, si we ni boy wako.
Simu ni yako ama ni ya kwangu nakuuliza
We mtoe by force. Mbona unakataa?
Utatoa simu ama utatoa?
Sitoi.
Ah, mtoe basi, msaidie.
So unataka tupigane ama?
Mbona tupigane?
Tushaigombana hivi venye tunagombana hapa.
Si nimekwambia simu haifanyi.
Haufichi, si ndio? Sasa kama ucheat, weka hapa pattern.
Si nimekwambia ina.
Weka pattern. Hata kama ina hang weka tu.
Hata kama ina hang.
Haiwezi ingia, sina.
Haitaingia aje, eka.
Si nimekwambia simu iko na shida ya kwa.
Najua iko na shida. Shida imeanza lini? Sai sai.
Si nimeifinya kwa ngazi.
Nini imeanzisha hiyo shida?
Si nimefinyia kwa ngazi.
Kwa ngazi imefinyika time ya kufanya loyalty test.
Oh, mnajipikianga hapa? Ama gasi inatoka wapi hapa?
Yeah, tuna eka pattern.
Eka password.
Una waste time.
Weka password.
Simu haifanyi. Mbona niweke password?
Hebu unajua.
Acha mimi mwenyewe nitaweka. Eh, najua nitaweka.
Hebu nisaidie kuweka.
Hakuna.
Si mtavunja simu vae.
Sasa si nitavunja hii simu.
Acha ivunjike, tunanunua ingine.
Oh, inamaanisha una cheat.
Rivunjike.
Imeharibika.
Imeharibiwa, imeharibika sahi sahi sahi.
Si imeharibika. Si nimekwambia imefinyiwa kwa ngazi. Unasukuma nani?
Sina kusukuma wewe kama ucheat mbona unakataa na simu?
Mbona baby unanifanyia hivi?
Anakufanyia nini? Siwachilie simu.
Nakufanyia juu unafanya kitu yenye inafanya ni kushuku.
Na simu si ni ya kwangu, kwani ni ya kwako?
Na kama okay, ni ya kwako, si ndio? Wachilia tu sanitize. Hiyo tu peke yake. Hata ingekuwa tushamaliza, si ndio?
Kitambo sana. Hii kuongea mingi ndio.
So ni wewe una take time.
Sasa mna translate nini na mimi sitaki?
Wewe leta tuone.
Okay, hakuna kitu tuna sanitize, ni kuangalia tu kama una cheat ama ucheat. Sawa?
Surely mimi naweza kukucheat.
Na kama unajua uni cheat, mbona usipeane simu? Si ni kitu tu ya 10 minutes.
Na simu si ni ya kwangu na nimekwambia tena nimefinyia simu kwa ngazi haifanyi.
Okay, uliniambia simu yangu simu yako, si ndio?
Eh.
Simu yangu simu yako, si ndio?
Eh.
Iache.
Basi. Kama huyu lazima utumie nguvu ndio apeane.
Simu si ni ya kwangu kwani ni ya kwako?
Basi asante. Na yenyewe ni ukweli iko na vumbi lakini acha tupanguze.
Iko na vumbi lakini ina work.
Na hii simu iko tu vizuri guys, hata ihang mahali. Hakuna mahali ina hang.
Simu ina ni venye tu saa hii imeamka kidogo.
Iko tu sawa, hata ni mpya.
Yaani imeamka time
Imeamka kidogo ikufe.
Ilikuwa imefinywa.
inashikwa.
Imefinywa kwa ngazi.
Tulia basi wa sanitize. Tulia.
Basi kweli hapa kuna maji kimefanyika all of a sudden simu iko sawa. Niweke pattern. Hebu niweke juu haiwezi kubali.
Hata yeye akachukua uweke.
Weka, usichukue wewe, weka kama nimeshikilia.
Leta niweke fingerprint haifanyi.
Weka tu. Wewe weka tuone.
Haitaki screen.
Wewe hebu panguza kidole kama iko na mchanga. Weka. Asante, utakuwa umenisaidia. Niweke hapa kwa WhatsApp. Nianze na WhatsApp. We, hapa ni kumoto. Yaani Mungu amenileta penyewe.
Kwani WhatsApp hadi ushaweka password?
Haikuwa nayo.
Uliweka password lini WhatsApp?
Si simu si ni ya kwangu.
WhatsApp tena ni private.
Au cheat. Na umeweka pattern kwa simu kwa WhatsApp.
Si ni yangu simu.
Nini? Sasa juni yako ndio unaweka password. Juni yako.
Simu si ni ya kwangu.
I unlock basi WhatsApp. Unlock.
Unlock WhatsApp.
Siwe ucheat, unlock.
Asante. So guys, hapa tunaanza sanitize. Naona hapa kuna shimo kidogo, tusonge kando tusije tukavunjana.
Hata hiyo shimo unaweza mrusha hapo ndani.
Tusije tukavunjana
Mrushe nani?
Eh, sitakurusha wewe.
sijui tusonge wapi.
Nimefanya nini?
Directors, tunaweza songa huku penye hakuna nini, tafadhalini tu.
Hata mimi sisikii kusonga, nasikia tu nimrushe already.
Hapo ndani hapana.
Kwani mimi nimefanya nini?
Songeni tu hivi kando kidogo.
Aya, hujafanya kitu sawa. Sanitize basi.
Ah, acha tuanze sanitization na hii simu umesema unaitwa nani?
Musyoka.
So acha guys tuanze kusanitize simu ya Musyoka. Wewe mrembo unaitwa Esther.
Esther.
Yeah, so tumeanza na simu ya Musyoka. So hapa WhatsApp amenifungulia na type jina ya niandike nude, tuone italeta kama kuna mahali alitumiwa picha ambayo mtu hana mavazi, itanipeleka hapo. Nude. Nude hakuna. Wacha tu type honi. Hey, kwani ni mtakatifu aje? Na mbona ulikuwa unakataa hivyo? Hata honi hakuna. Acha tuandike tupatane lini. Tupatane. Yes. Imenileta tupatane lini, imenileta kwa namba ingine hapa but hajaisave. Umeona? Hiyo namba hajaisave. Ameuliza tu tupatane lini but hajasave hiyo namba. Huyo akamwambia niko busy, alimbluetick actually. Alimwambia niko busy, akatuma tena message akisema surely babe.
Ati surely babe, babe aje.
Sasa babe umeiona wapi?
Ah, ngoja sijamaliza.
Umeiona wapi?
Tulieni kwanza.
Hata wewe tulia, hata wewe utatulia. Si ndio umekuja hapa?
Sawa.
So utulie.
Haina shida. But acha nimalize kusoma.
Babe inatokea wapi?
Sasa huyu simu si unakuanga nayo kila siku.
Utamaliza.
Hii namba unaijua?
Na kuanga hiyo namba ni mgeni sijui.
Na hii simu si unakuanga nayo kila siku.
Okay, hiyo babe ni nani? Jio namba hujasave.
Wewe umeiona kwenye imeandikwa babe au huyu anasoma vitu zake.
Si ndio hiyo,
Acha nisome mwenyewe.
Iko wapi?
jisomee wewe mwenyewe.
Hii ni nini?
Wewe unajua babe?
Hii ni nini?
Unajua kuspell babe? Hii sasa babe inaandikwanga hivi.
Hii ni nini? Kwani siwezi jua babe?
Babe inaandikwanga hivyo.
Oh, acha tuendelee before mpige. Juu huwezi piga mtu kwa sababu ya kuandika jina babe. Siku hizi wanaume pia hata wanaweza itana wenyewe kwa wenyewe.
Oh, we ukipata kwa mpo wako jina babe, we unaridhika tu babe.
Siridhiki, lakini hii inategemea imetoka wapi, si ndio? Natajaribu kukutetea hapa boy child but unacheka.
Kwani si iko sawa?
Unamtetea mbona? Kwani unamjua?
Sasa babe, hata babe, hiyo spelling ni ya babe kwa hiyo.
Ah, simjui. Acha tuendelee.
Haumjui na mbona unamtetea?
Ah, najaribu tu kuongea, yani msipigane. Acha niendelee.
Oh, ama hata wewe ni mtu wake?
Aya, mimi si nimekuja tu hapa nimewapata.
Ama mnajuana hata na wewe na yeye?
Ah, mimi sijuani naye.
Sasa huyu sijui umefungulia kwa gate. Nani amefungulia, mimi ama ni wewe?
Naweza kuwa nimefungua lakini sijui nini naendelea, unaona? Naweza kuwa hata ni wewe umewaita hapa na hata sijui.
Sasa mimi si nimepata nikiongea hapo kwa gate, nani alikuwa anaongea na wao?
Haya, sawa, endelea, endelea.
Anasema, kwani jana uli huyu hii namba amesave ndiye anasema, kwani jana ulichelewa kazi, kwani ulichoka, nilikuchosha ama plus mbona hukuvaa CD?
Sasa
Sasa hiyo pia utasema ni nini?
Enyewe hapa siwezi kutetea.
amesoma wapi? Amesoma wapi?
Hapana.
Si ndio hii hapa inaonekana.
Umeona kwenye amesoma?
Muonyeshe.
Ndio hii hapa nimeona aje.
Sasa hiyo nini umesoma?
Nani alichoka? Ni wewe ulikuwa na yeye, umemsave aje huyu? Kwa simu yako umemsave aje?
Mimi hata kama wachana kwanza na kunisave aje. Hiyo yes, mimi jana sijachat na kitu kaa hiyo, sijui CD, sijui nini.
Na hii ni ya jana. Kwa hivyo kwa mkia leo
Na ni ya jana. So yani tunatoka hapa, tunatoka kwa nyumba asubuhi tunakuja job, kumbe unaniambia unaenda kuwatch game.
Asi jana
Hiyo game ulienda kuwatch ndio
nilikuwa na chat na wewe nikiwa kwa
alisahau condom kwa game.
uliwatch.
Si tulikuwa na chat na wewe.
Okay, trust kwa nini kwa game?
Si tulikuwa na chat na wewe?
Ulikuwa una chat na nani?
Si ni wewe?
Oh, mnatumianga wewe naye.
Mimi na chat na wewe na tunakaa nyumba moja, tunatoka asubuhi tunarudi jioni.
Asi nilikuwa kando nimetoka kidogo kwa nyumba.
Oh, sasa game ni mwanamke, si ndio?
Asi nilikuwa nimetoka kwa nyumba. Nilikuwa na chat na wewe.
Ulicheza jana hadi mlichokeshana, si ndio?
Na nani?
Ndio hii hapa ameandika.
Mlichokeshana, si ndio?
Na nani?
Ndio huyu sijui ni nani anasema unajua.
Sawa, utaenda ukae na huyo huyo.
Ndio hii hapa anaendelea kuandika unajua ulifanya nikaenda kushonwa. Hey! Unafanya ndio wasichana.
Yaani kwa nyumba hakuna kitu unafanya.
Sasa ni nini? Babe tulia.
Babe tulia nini?
Babe tulia.
Kwa nyumba hakuna kitu unafanya. Alafu hapa hivi ndio
Sasa mbona unaleta vurungu? Sasa watu sasa mbona?
watu wengine unawafanya hadi wanaenda kushonwa, si ndio?
Sasa unambona hao nani umeleta hapo kwanza?
Mimi uko hapo tu kila siku, oh tulikuwa job, nimechoka, nimechoka. Mimi ndio nachokanga na mimi kuna mtu nenda kumpumzikia.
Hao ina kina nani kwanza umeleta hapo?
Kina nani nini?
Wewe jibu maswali unaulizwa.
Hii kitu tunasolve tukiwa wawili. Sasa mbona tuingie kwa hiyo watu?
Hakuna mambo ya kukua wawili, kama ni kuisha inaisha hapa saa hii.
Si tunasolve sasa hii tukiwa wawili ama tuende tukasofia kwa nyumba kwanza.
Yaani natoka hapa nimechoka, nenda na kupikia na kuwekea maji uoge, bado unanicheat, si ndio?
Si tena kusofia mambo kwa nyumba.
Unajua naweza nikakuweka kwa hiyo shimo wewe.
Usikuwe hivyo.
Kwanza nani huyo ulikuwa na yeye?
Usikuwe hivyo.
Sitaki kujua nani. Hebu endelea.
Tena kusofia kwa nyumba.
Kusolve nini? Hakuna kitu tunasolve na wewe. Utaniambia huyu mwanamke ni nani ama utaniambia?
Nimekwambia tuende tukasofia mambo kwa nyumba.
Utaniambia tuna solve nini? Tuna solve hapa. Utaniambia ama utaniambia?
Chili basi nikwambie.
Niambie.
Huyu ni kazini wangu. Kwani sasa
Hey, kazi unakula hadi kazi. Hadi kazi.
nimeona kwenye maandiko nimemkula.
Kazi We hujaona?
Wapi? Wapi?
Mwenye anasoma hajaona, muonyeshe ajione. Ni kama hata hujaifanya anything.
Ndio hii, kwani ni kazi ni namba ni ya nani?
Si ni ya kazini wangu.
Hujaisave.
Kazini wako.
Sasa basi unakulana kazini yako kama namba ni ya kazi.
Sasa tumekulana wapi? Sasa kuna testimony mahali imeandikwa tumekulana.
Juu ona, juu hapa anasema unajua si ati napenda huyu msichana, lazima ningeoa tu Mkamba mwenzangu.
Uwe Mkamba mwenzako. So mimi uko hapa kuniwestia time.
Kwani ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nini?
Unakula Mkamba mwenzako nakuuliza.
Ulikuwa unataka nini?
Unakula Mkamba mwenzako? Juu mimi si Mkamba, si ndio?
Kwani wewe kwani kuna kitu nafuata kwako?
Hakuna kitu nafuata.
Hebu niamkie hata. Hao ni akina nani umeleta hapa? Niamkie.
Najua naweza nikakuua hadi wewe nikuumize vibaya wewe.
Unaumiza nani? Eh?
Endelea kumpiga mtoto kofia mu.
Kuna kitu naweza kutafuta kwako kweli?
Ehe, hakuna kitu naweza tafuta.
Nini?
Hakuna, si ndio?
Natafuta nini kwako?
Hakuna kitu naweza tafuta. Hakuna, si ndio?
Hadi style unipei.
Ati nini sikupei?
Style iko na moja tu.
Style moja, si ndio? So unafuata hawa Kamba wenzako wako na style.
Niache mimi. Sasa nini nafuata kwako?
Hawa Kamba wenzako wako na style, si ndio?
Si wako na style? Uko na nini?
Ulikuwa unataka akupee style gani bro yenye akupei?
Si anafaa nipe style stingo stingo niridhike. Kama style yako na moja.
Eh, stingo stingo. Kama mwenyewe ni mwanaume na una stingo, mimi nikupee stingo azin.
Si mimi nakupeanga. Wewe ushaipea nini?
Okay, na sasa umesema ni moja.
Si ni moja tu.
Si umesema stingo ni moja.
Si ni moja.
Stingo ni moja. Na umesema unanipeanga gani? Na hiyo ndogo unararuana aje nayo?
Si ni yangu kwani ya kwako?
Ni yako, unararuana nayo aje?
Wewe ulifuata nini kwa ulikuwa umefuata nini?
Ama kuna vitu naenda juu nakuvumilia, hata nilikuwa nasikia tu nimeshachoka.
Ulikuwa unafuata mbona ulikuwa umevumilia?
Hata afadhali umekuja nimejua. Na kuacha saa hii si ati hata tunabembelezana.
Si hata mimi unaniharibia muda hata kwako.
Fuata huyo Mkamba. Hey.
Ati unasema aje bro?
Unaniharibia muda.
Anakuharibia muda na wewe ndio unamcheat.
Mimi sijamcheat.
Hey. Kondom inatoka inavaliwa siku hizi wapi? Kwa uso ama?
Inaweza valia hadi kwa kichwa.
Oh, mnavaa kwa kichwa.
Yaani unaongea tu venye tu unataka, yeye hadi kwa kichwa.
Si mimi nimeongea.
Nini wewe?
Kwani kuna kinaweza fuata kwako?
We ni nini? Unajua naweza nikakuumiza hata yaani hata nakuhurumia tu by the.
Tusisumbuane.
Hata nimekuwa nikikuvumilia tu.
Tusisumbuane.
Uko chini chini kabisa, uko chini.
Tusisumbuane. Tusisumbuane. Ulikuwa umefuata nini kama niko chini?
Si nikukuvumilia tu kukuhurumia, nafikiria tu huyu kako tu hapo.
Kunivumilia ama ulikuwa unataka kula pesa zangu?
Pesa zako gani? Gani?
Pesa bro na mko mjengo.
Ningekuwa nakula pesa zako ningekuwa nafanya hii kazi? Ningekuwa nakula.
Wewe ulikuwa unafuata nini huku?
No.
Si nilikwambia ubaki kwa nyumba ukakataa.
Kufuata kubaki kwa nyumba. Kazi unanifanyisha hapa hata nikata unijui. Kazi gani? Pesa gani nakula?
Ona.
Sasa mimi nimekaa na wewe tu kukuvumilia.
Ebu kama unamvumilia, ona, hebu chill ni kumalizie message.
Unaweza niondokea hata.
Guys, acha nimalizie kusoma yote.
Kwanza ulifanya ulikuja kufanya. Ulikuwa umekuja kuniharibia ndoa yangu.
Na mimi nilikuwa napita, nilikuwa nataka hata huja subscribe by the way.
Si ulikuwa umekuja kuniharibia ndoa yangu.
Sijakuja kuharibu, nilikuwa nataka tu subscribe.
Sasa ni nini umefanya hapa?
Nini nimefanya? Hakuna.
Sisi ni nini sasa umeleta hapa?
Makosa si yangu.
Makosa ni si ndio umekuja ungekunja hii kitu ingetokea.
Sasa mimi si mimi nilikwambia uende ucheat, sawa bro? Usini blame mimi.
Lakini si ndio umesababisha haya yote?
Sawa basi, sikatai but.
Sasa anaharibu ndoa na umesema unataka kuoa Mkamba mwenzako. Ndoa gani anaharibu? Anaharibu ndoa gani?
Hata wewe usiniingilie wewe. Sijui nini tunaongeleshana wewe.
Ni siku tunaongeleshana nini unamwambia anaharibu ndoa?
Si yeye amekuja kusababisha haya yote.
Angekuja ningejua. Ningejua kuna vitu mnaficha, ningejua.
Kwani tunaficha nini? Kuna kitu tunaficha kweli?
Oh, kazi, unakula na hadi na kazi. Sijui ho kuraruana nini?
Na kazi ni kwangu. Kama wewe uko hauna unipei, unithirishi, uniambie umefika kwa nyumba umechoka.
Wewe mwenyewe hata uridhishi.
Kula na kulala hakuna kitu kingine.
Sasa unataka kuridhishwa nini? Wewe mwenyewe uridhishi? Nikuridhishe na nini?
Si hata wewe mwenyewe unithirishi, style ni moja.
Haya.
Umekula na umelala.
Kubali tu ni uwezani, kubali tu hivyo.
Sasa wacha naomba tu nimalizie hii message hata kama hataki nimalizie guys. Anasema ndo hii hapa, huyu anasema huyo msichana by the way, naona nikimfuta kazi juu sitaki,
Ati akifuta nini?
naona nikimfuta kazi juu sitaki akukaribie hata kidogo. Nilikuambia umufanyishe kazi kama punda lakini haumfanyishi.
Eh, ndio maana unanipimishanga hivyo, si ndio?
Kwani mimi nimekufanyia nini?
Kwa hivyo huyu jamaa ana cheat na
Ndio fanya nafanyanga overwork.
Nimekuambia nini kwanza?
kwa hivyo jamaa wako ana cheat na
Kwani huyo mama
Mimi nimeshinda kukuvumilia.
mboss wako.
unanicheat na mama mwenye hata mama yako ni mdogo shosho.
Hakuna kitu. Sini
Boss wenu hapa ni shosho. Ndiye analala naye.
Si ni boss analala na yeye, unafikiria ni mtu mwingine? Hata ni mtu hata at least nakaa vizuri.
kwani unafikirianga pesa yenye nakulanga inatokanga wapi?
Ni pesa tu ako nayo sema.
So ni boss hapa anakupe.
Sina kulanga nguvu yangu. Kwani okay, pesa yenye boss anakupea unapeleka wapi?
Nini nimewahi kununua kwa nyumba?
Hata tu ni venye tu ametoka, hata ningedeal na yeye sahi.
Nini nimewahi kununua kwa nyumba?
Kuna kitu unanunuanga wewe? Kando tu na hizo unga zenye unaletanga, kuna kitu ingine?
Na kwani sinaona kulanga una
Kama hiyo pesa unapewa, mbona usikuwa tu ukinunua hata nyama? Mbona ni kila siku tu sukuma sukuma, ukichange tu samaki peke yake, hakuna kitu kingine.
eh?
Wewe hata huwezi buy hata nyama expe.
Ni mara ngapi umekula samaki kwa nyumba na nyama?
Kazi yako tu ni ku
Ni mara ngapi?
mara, wacha kudanganya, acha kumdanganya,
Unakula samaki.
Ni mara ngapi?
acha kudanganya juu wako hapa.
Unakula samaki kwa nyumba huku, unakula samaki kwa kazini, unakula boss wako.
Yaani una cheat na boss hata huna aibu. By the
Nimekuuliza pesa yenye unakulanga inatokanga wapi?
hata afadhali hata ungenicheat na sister yangu boss.
Nyama zenye unakulanga zinatokanga wapi?
Pesa gani? Si ununue hata kitu ya maana. Nunua hata shamba, kaa, endeleza maisha. Sasa bado unalipa rent.
Unafikiria niko na ngapi saa hii? Unafikiria niko na ngapi?
Shamba gani?
Si ndio unafuata nini kwangu?
Ungekuwa na hata maybe ningekuwa hata sifanyi hii kazi. At least nafanya hii kazi ndio tuendelee.
Tuendelee mkiwa na nani?
Mimi hata nasikia tu yani umenibo. Niache.
Enda.
Unaenda
Naweza
Hata mimi sijui nilikuwa
wapi?
nikakupiga nayo saa hii we.
upige nani? Si ujaribu.
Na usiwahi nifuata.
Ona.
Kwani kwako nataka nini?
Sasa kweli sikuwa nakuja mkosane.
Hata we usiniongelee.
Ndio umeleta hizi mambo zote ama hata wewe nikupige saa hii.
Itabidi pia mimi nimetoka guys juu we, pana achana mimi.
Tokeni. Hata siwataki.
Ameenda huyo dem. We. Ona Val, sikuja tunaweza ongea kidogo. Ona Val, dakika moja tu. 1 minute. Si ona, hawajui. Kuja tuone vile tutafanya. We, hapa ni noma guys. Val amekataa kuniongelesha. By the way anaitwa Val na niende alikuwa ameniita akaniambia nikuje hapa kwa site yao ku sanitize boyfriend wake. Sasa I think amekasirika hadi hataki pia kuniongelesha pia mimi. Juu ni kama hakuwa anajua huyo mtu wake anamcheat. Hebu kuja hivi director, juu ananichoma. Ya so hivyo ndio mambo imekuwa hapo guys. Nimebaki hata na simu ya huyu, itabidi nimemrudishia. Nitapea Val hasira yake ikirudi chini. Ya so mambo ni kama namna hiyo. Lakini umeona hapo ndani vile karibu niangushwe kwa nini? Kwa mchanga. Yeah, subscribe guys. Tuambie sema nini? Toa maoni yako hapo kwa comment section, usisahau kusubscribe. Wacha niendelee kumfuata nione kama atarudi, tujue tutasolve aje hii mambo. Yeah. Na wenye mko kwa site tuambie nini? Kweni na tabia mzuri.